Mtazamaji wa YouTube channel ya Nyundo TV, kama niliweza kuambia kwamba tupo msibani, sehemu ambapo msiba wa mama yetu ama naweza kusema dada yetu Grace Mapunda ulipo. Na mbele yako ni miongoni mwa majirani, watu wa karibu kabisa wa marehemu. Nazungumza naye watu waambie vile ambavyo wameguswa na msiba huu. Dada, pole kwa kazi kwanza.
Asante.
Natamani nifahamu kwanza kwamba unaitwa nani na Grace Mapunda alikuwa ni unaishi naye vipi hasa?
Mimi naitwa Sofia. Grace Mapunda ni jirani yangu. Ehe, ni hivyo. Jirani yangu tunaishi vizuri. Kwa namfahamu kwa kazi zake, pamoja na kazi zake lakini pia ni jirani yangu kama nilivyosema.
Taarifa ya msiba kwako ulipokea kwenye mazingira gani? Alikuambia nani na uliambiwa ukiwa upo wapi?
Taarifa za msiba nilizipokea nikiwa hapa hapa kwa sababu mimi siishi huku na huku nakuja kwa ajili ya biashara zangu tu. Kwa hiyo baada ya kufika hapa asubuhi niliona magari tu mengi yanakuja hapa yanapaki. Baadaye naona familia yake ambao watoto wake wameshuka pale, tukasalimiana nao wakaingia ndani, lakini niliona katika hali ya kawaida. Lakini wakati wale watoto walikuwa na wenzao wameongozana nao. Jamani, ikabidi tuwaulize wale, jamani vipi mbona kwema? Sababu kuna hali fulani ukiangalia unaona hapa sio kwema, lakini wale wenzao wakatufahamisha kwamba sio kwema, hatupo naye mama yetu hapa. Ndio nilipata hizo taarifa kwa asubuhi ya leo.
Mara mwisho wewe mama yetu Grace Mapunda ulionana naye lini na ulizungumza naye nini?
Mara ya mwisho kama wiki mbili tatu nyuma niliwahi kuingia ndani kwake, kwa sababu pamoja na ujirani pamoja na nani, lakini pia ni rafiki yetu yani, kwamba ni mama mmoja ambaye ana upendo sana. Kwa hiyo wakati mwingine watu tunaingia hata alikuwa kwenda kumsalimia, na hata yeye huwa akitoka hapa hatupiti haachi kutusalimia. Lakini waza ukakaa siku mbili, sijamuona mama, ngoja nikamsalimie. Nikaingia ndani kwake tukapiga story nyingi. Nakumbuka kwenye huu msiba wa Dida huu, tuliingia ndani kwake nikawa tunaongea ongea tu mambo ya msiba wa Dida, tumeenda bwana, tumeenda kutoa pole. Kwa hiyo ni hivyo, tuliongea tu vitu vingi, story story za kawaida. Basi la tena juzi kwenye Jumatano nilimuona, lakini wakati namuona mimi nilikuwa kwenye pilika pilika zangu na alikuwa kwenye pilika pilika zake, labda alikuwa anatoka anaenda na safari zake. Ehe, ni hivyo, lakini tukusalimiana kwa sababu alikuwa kwenye pilika pilika, mimi nilikuwa kwenye pilika pilika zangu.
Alishawahi kukusupport kwa namna yote kwenye biashara yako ya chapati?
Kwa kweli Grace Mapunda ni mteja wangu, ni mteja wangu sana, ananiungisha sana biashara zangu. Mteja wangu wa supu, chapati hapa kwa kweli kila siku asubuhi lazima breakfast apate kwangu.
Utakwenda kumkumbuka design gani?
Namkumbuka kwa mengi kwa kweli. Namkumbuka sana Mama Grace, alikuwa mcheshi, alikuwa na upendo. Mama mmoja hivi ambaye da kwa kweli siwezi sijui nisemaje kwa kweli. Ni vingi vingi lakini vingi ni mazuri na nitamkumbuka kwa mazuri yake.
Ulivyosikia ama ulivyoambiwa, kipi ambacho kilipelekea kufariki kwake?
Yaani mpaka sasa hivi hatujapata taarifa rasmi ni nini hasa kimemuua, kwa sababu unajua ni jambo ambalo limetokea ghafla sana. Kwa sababu unajua mtu tumemuona kama ninavyokuambia tumetoka kumuona juzi. Tukasema tu anajisikia vibaya. Kwa hiyo tulichukua tu ni kawaida kwa sababu tukamwona tu baadaye ametoka, tukaambiwa yuko kaenda hospitali, tukajua tu ni kawaida kawaida, lakini ghafla tukasikia kwamba amekufa. Kwa hiyo bado hatujajua ni nini ambacho kimemuondoa mpaka dakika hii. Hajapata taarifa rasmi kabisa.
Kwa vile ambavyo mmeishi naye, unahisi ni jirani wa design gani hasa mmempoteza?
Kwa kweli mimi kwa upande wangu kijizungumzia mimi kama ni mtu muhimu sana kwa kweli. Tumempoteza mtu muhimu, tumempoteza msanii mkubwa tumempoteza, ni hivyo.
Sawa, mimi nikupe pole na mengine labda tuweze uwezo kuambia lolote ndugu na jamaa ambao wamegusa msiba huu.
Kwa kweli kila jambo wamshukuru Mwenyezi Mungu. Kila kitu ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo Mungu awape nguvu ndugu wa marehemu. Ni hivyo.
Asante.
Asante na wewe.
Jamani, asante.
Seba Maganga. Ndio. Bana, hii taarifa imekufikia afadili fulani hivi. Nikamwambia bosi, labda umekutana na matukio Facebook. Unajua Facebook wana tabia ya kuunganisha unganisha matukio. Akaniambia kuna taarifa nimeipata ya msiba mkubwa sana. Nikamkatia simu nikampigia Husna Sergeant. Nampigia Husna analia. Kaona hii taarifa ni ya kweli. Bana, mama yetu vipi? Akaniambia ndo tuko nyumbani. Nikamwambia nafika hapo.
Ndio.
Bahati nzuri mitikasi mitikasi, nikasema sasa ngoja nije nijue utaratibu haswa, kwa sababu mama yetu Grace alikuwa mkubwa sana na kati ya wamama walio Isababisha industry ya filamu kupata heshima kubwa ni yeye wakati akicheza kwenye uhalisia. Kwa hiyo ni mtu ambaye ameipeperusha vizuri sana bendera ya wakina mama kwenye swala zima la tasnia la uigizaji, kupitishwa kwa mikono miwili kwamba hii ni biashara sasa. Kwa hiyo ni lazima apewe heshima kubwa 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 kubwa. Niko hapa lakini pia nawasiliana na ndugu yangu Steve Nyerere ili tuzungumze mawili matatu, tuhakikishe mama anapumzishwa kwa heshima kubwa kama ambavyo alichokifanya kwenye tasnia ya filamu. So tumuombe Mungu, naamini ni msiba wetu, kwa sababu pia nyie ni watu ambao mnafikisha habari hususan za matukio tofauti tofauti kwenye engo ya tasnia. So naamini kuna ushirikiano mkubwa sana tutaupata kutoka kwenu pamoja na mashabiki wa filamu, mashabiki wa mama yetu Grace Mapunda. Mungu ampumzishe sehemu salama, na tunaamini tutampumzisha sehemu salama.
Ni kitu gani ambacho unakikumbuka ambacho alifanya marehemu unatamani Watanzania waweze kufahamu kupitia wewe
Binafsi yangu au kwenye industry?
binafsi yako na kwenye industry pia?
Mama Grace alikuwa ni mtu kwangu mimi binafsi, alikuwa ni mtu ambaye sio rafiki, nilikuwa namchukulia kama mama. Nikiwa na vitu vyangu ambavyo vinahusiana na industry hususan kwa watoto wa kike, huwa nilikuwa naanza kwake. Kwa mfano, sisi Clouds labda namtaka labda mtu kama Nicole, nampigia mama, mama mimi namtaka Nicole Bella aje kwenye tukio letu Clouds na nini. Kweli sio atampigia Nicole, atamchukua yeye Nicole, atakuja naye Clouds. Sijui unanielewa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo alikuwa havifanyi ili mradi, anavifanya na kunionyesha kwamba umenipigia ni kuombea aje. Nikasema nisimwambie na kubebea kabisa, namshika mkono na kuja naye Clouds. Kwa hiyo naye alikuwa anapoteza muda wake, anakwenda kumfuata Nicole, anamleta. Hilo ni tukio moja, yako mengi ambayo alinisupport kama mtoto na yeye kama mama kwetu.
Pole sana.
Asante sana.
Tukumbushe jina lako brother.
Mimi naitwa Simple the Boy, ni mtangazaji wa Sis Kitaa Clouds TV.
Wapi vipi? Kuna vitu bado hajaconfirm mshikaji. Nini?